Mama, kwani baba alifanya nini kwa uso? Uwe? Wacha nikwambie. Baba ile vita alitandikwa huko nje. Wacha tu. Hmm. Ni nani alimchapa? Baba anaweza chapwa. Si ndio? Hakuna mtu hawezi chapwa. Hata wewe unaweza chapwa, hata mimi naweza chapwa. Hapana. Mimi hakuna mtu anaweza niguiza. Uwe, tunaweza onana hapa. Kai. Na hukuenda kusaidia baba akichapwa. Ni vile tu nilikuwa nimeshikana kidogo, otherwise hao ningewalima vita washangae. Mimi nimesikia vibaya baba alichapwa. Lakini hiyo mambo iwe siende kuambia rafiki zako, sawa? Hiyo ni mambo ya home. Okay, mtoto? Sawa mama. Haya, enda ukacheze na huko.
Hiyo ni makosa kubwa sana. Unashinda ukiambia mtoto nilichapwa. Hiyo si ni kunihaibisha? Hata wewe unafaa saa zingine mambo ingine unanyamazia. Sio kunihaibisha hata kwa mtoto.
Sasa unataka nimwambie ulikuwa ibada? Nikuhubiri ulihubiri, si ndio? Ulihubiri ukagonjeka uso, si ndio? Amia.
Si hata basi ungemwambia ni ajali, nilianguka na pikipiki. Sasa hiyo ni kumwambia nini nilichapwa?
Acha nikwambie mtoto wako sio mjinga. Hmm? Anaona hii uso ni kuumwa umeumwa. Utamwambiaje ni kuanguka? Kwani siku hizi chini inaumana? Hmm? Siku hizi chini kuna meno? Si ujibu hiyo.
Si mambo na kujibu ama nini. Tunafaa kufunikana, mimi na wewe tunafunikana.
Mimi nikienda na huko nichapwe. Usinifunike, usinifunike kwanza unianike, unipeleke kwa chai. Wanikunywe.
Hauna utu, unafaa ukuwe na utu. Saa zingine unafaa ukuwe na utu.
Sasa ninakosa uti kwa sababu ulichapwa. Ni mimi nilikuchapa. Hai, usiniletee mimi.
Siku yako inakuja, siku yako inakuja eh.
Enda ukakunywe uji.